Ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Ninaendelea na elimu za kuwaelimisha watu wangu, kwa sababu hizi elimu ni elimu ambazo nataka mpate faida, nataka muweze kuwa ni walimu na nyie. Walimu, kuwa mwalimu si mpaka wewe na wewe uwe mganga na wewe uwe daktari, hapana. Kuwa mwalimu, ukichukua wewe ile jambo nililokufundisha ukimpa mtu ambaye hajaliona, basi umemsaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaombeni muwe walimu wazuri kwa kunifuatilia kwa makini. Nilikuwa nina vipindi vyangu vingi ninaelezea kuhusu vitu tunavyofuga katika nyumba zetu. Vitu tunavyofuga katika nyumba zetu nimevielezea sana katika chaneli zetu ambazo vimekuwa ni vitu ambavyo vinaweza vikakutoa kwenye changamoto au vikakuingiza kwenye changamoto. Kwa sababu watu tunapenda wanyama, tunapenda ndege, tunapenda vitu vya aina mbalimbali kuvifuga kwa kuviona, lakini hatuvijui vile vitu vina changamoto gani katika maisha yetu au vina faida gani katika maisha yetu. Na mimi nitawakuwa kila wakati ninawapa faida ya vile vitu tunavyopenda wanadamu kuishi navyo, vile vitu tunavyopenda kuvifuga, kwa sababu nikisha kupa faida utajua hiki unakifuga utapata faida gani, hiki unakifuga utapata hasara gani. Na hata vile mkae muelewe, hata vile ambavyo vina hasara kuna namna ya kufanya kusiwe na hasara, kwa sababu unapokuwa na adui huwezi ukamkimbia adui nyakati wote. Adui yatakiwa ujikinge ili adui aweze akakushindwa, ili adui aweze akapambana na wewe akafeli, asifanikiwe kwenye lile jambo lake ambalo anataka kukuangamiza au kukuzuru. Kwa hiyo ndugu zangu, ninapowaelekezeni, ninapowapa elimu juu ya wanyama au ndege mnaofuga, msikate tamaa. Kuna ndege wengine nakuwa na kuelekeza, kumbe mtu naongelea uko nao, unasema ah, kumbe hiki kitu ndio kinachonifanyia hivi. Unakuta unafanya vitu maamuzi ambayo si yenye busara. Kikubwa tu ni kusema dokta, sasa mimi na hiki kitu na umekiongelea kiko hivi, nafanyaje ili nisikutane na haya matatizo? Nitakuelekeza. Hata ukiwa hapo utafanya, utaendelea kufuga huo mfugo wako, na huyo mfugo wako asiwe wakala wa wabaya, asiwe wakala wa vitu vibaya vya kukuletea changamoto katika maisha yako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ninawaleteni elimu ya hawa wanyama, hawa ndege, lakini kuna tiba zake, kuna utatuzi wake. Kwa hiyo ndugu zangu, msione kwamba hivi vipindi navitoa elimu kwa kuwakataza. Hapana, kwa sababu watu wengine ukiwafuga hao, saa nyingine unafanya biashara wanakuletea riziki, lakini riziki ile inatakiwa ije, isiwe riziki yenye kuwa na matuta matuta, isiwe riziki yenye changamoto changamoto. We unapata riziki mchana, usiku unapata kipondo. Hapana, inatakiwa iwe riziki iliyonyoka. Kwa hiyo siku ya leo ningependa kuwaletea kuhusu mnyama, kuhusu paka mweupe au kuna ndege anaitwa batabukini. Batabukini ni bata, lakini ni bata ambaye tofauti na bata tuliowazoea. Sasa hivi vitu ukivifuga vina faida sana. Ukifuga paka mweupe mwenye rangi nyeupe ni kitu kinacholeta nuru, ni kinga. Yaani wachawi wanapokutana na kitu chenye nuru hawapendi. Wachawi wanapenda kiza, wabaya wanapenda mwanga. Sasa paka mweupe ni paka ambaye amejinasibisha kutopokea uchafu wowote. Anaishi kutokana na jinsi alivyo, ile rangi yake, na yeye anaishi kwenye mwanga. Si mnyama mwenye kushawishika na watu wabaya au na wachawi kwenye kuleta madhara katika familia yako, katika biashara. Kwa hiyo paka mweupe amejitenganisha na uadui. Kwa hiyo unapofuga paka mweupe unaleta baraka na unaleta kinga katika familia yako na katika nyumba yako. Kwa hiyo mnyama aina ya paka unapopenda kufuga, penda kufuga paka mweupe.
Paka mweupe anamaanisha nuru, anamaanisha mwanga katika familia na ni kinga katika nyumba. Vile vile nimezungumzia hapa kuna hiki inaitwa ndege anaitwa bata bukini. Bata bukini ni ndege mmoja wa ajabu sana. Bata bukini kwanza anahisia, yani hata kama mchawi amekuja saa 8 za usiku atapiga kelele sana, yani kwenye ubaya anafoka, yani ni mtu wa kufokea ule uadui, na ni mtu ambaye anaweza kupambana na kiumbe chochote kibaya ambacho kinakuja katika yale mazingira aliyopo. Kwa hiyo bata bukini, na anapokuwa amefugwa bata bukini, watu wengi wanakuwa wanaogopa wabaya kuingia, au mtu anapokuja kuduma uadui wake kwenye nyumba ambayo imefuga bata bukini, ina maana kwamba yule mtu anikisha kuta kuna bata bukini pale, anakuwa ana hofu, kwa sababu anajua kwamba huyu ndege ni mpambanaji na huyu ndege anaona mbali. Kwa hiyo hata nyie mnapofuga hawa wanyama, na kitu kingine, mnapofuga hawa ndege, usimchinje huyu ndege akiwa wenzake wanamtazama. Yaani kama unapofanya kumchinja huyu, umeamua siku hiyo nipate kitoweo kwa kutumia huyu bata bukini, usipende kuchinja hawa ndege wenzake wakiwa wanatazama. Unakuwa unawaweka kwenye mfadhaiko na unakuwa wanaweza kupiga kelele hata masaa 24. Yaani wanakuwa ni wenye kuomboleza, alafu wanakuwa ni wenye ukiwa, alafu wanaweza kuzila hata kutaga mayai, au uzao wao unaweza kupungua, wakawa ni watu ambao hawazalishi. Kwa ukawa umewafuga kama mapambo tu, lakini kuongezeka wanakuwa ni shida. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimewapa hii elimu, muwe makini sana na muweze mkaifuatilia. Na hivi ninavyowafundisha, mkivifuatilia kwa makini, mkivifanyia kazi haya ninayoyaongea, mtayaona kwa vitendo. Sio tena ya kuongelea, mtayaona kwa vitendo. Fanyeni haya mambo au fuatilieni haya ninayowaeleza, mtayaona kwa vitendo. Kwa hiyo baraka, kinga, hawa wanyama wanapenda kukinga vitu vibaya visiingie. Kwa hiyo unaweza ukajikinga kwenye kinga ambazo hazina mashambulizi makubwa kwa kutumia hivi vitu nilivyokuelezeni. Na kwa siku ya leo naombeni tuishie hapa, lakini tuendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyokuja, tuendelee kupata elimu nyingine zaidi na zaidi. Kwa hiyo mnaweza mkaendelea kusubscribe hii chaneli yetu na kufuatilia au kupiga namba hiyo inayopita hapo chini, tuendelee kupata elimu mbalimbali. Asanteni sana.